Exclusive.
Ndugu yako karibu Harun Tambwe kwenye Exclusive Kiroho Safi. Leo tupo kwenye Serengeti Festival, moja kati ya tamasha maalum ambalo limeandaliwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na lipo kwa ajili ya kuenjoy na kucelebrate mafanikio ya tasnia ya muziki wa kizazi kipya Tanzania. Na moja kati ya wasanii ambao nimekutana nao hapa hii leo ni moja kati ya vimwana ambao mimi binafsi ni shabiki yake namba moja, anaitwa Marissa, miongoni mwa maqueen wa muziki wa Bongo Flava ambao wanakuja vizuri kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So ninayo mawili matatu ya kuzungumza naye tupate fursa ya kupiga naye story kiroho safi. Marissa, mambo?
Poa, shwari.
Shwari? Nimefurahi sana kukuona ise. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo anasemaje?
Fresh it.
How you feel kuwa kwenye tamasha hili kubwa hii leo, na especially likiwa la tofauti kwa maana ya kwamba tumezoea kuhudhuria matamasha ambayo yameandaliwa na taasisi binafsi. Leo tuko kwenye tamasha ambayo limeandaliwa na serikali direct. How you feel?
I'm feeling good. I'm feeling good kwa sababu kupata nafasi ya kuja kuperform sehemu kama hii sio kwamba kitu kidogo. Yeah, kwa hiyo kwangu ni faraja kubwa sana. Yeah.
Yeah. Uko kwenye listi ya vimwana wa muziki wa Bongo Flava ambao wanakuwa kwa kasi sana, na hilo linaonekana kwa namna ambavyo hata wakongwe wa muziki wa Bongo Flava wanavyo kuzungumzia, kukutaja na kukuweka katika sehemu muhimu kwenye maisha yao. Niambie, hii inakufanya uione wapi career yako kwa miaka ya mbele?
Binafsi mimi naamini kila mmoja ana chake, kila mmoja ana nafasi yake. Kwa hiyo pale ambapo mtu anakutathmini au kukuona kwa namna ya utofauti, kwangu ndo nazidi kukua, kwa sababu mtu akikuongelea kwenye ubora zaidi hutakiwi kuacha, yani kila anachokuongelea wewe ukakipotezea, means uishi nazo, uishi nacho ili kukukuza zaidi. Kwangu ni faraja kubwa sana kuona watu wengine wananizungumzia vizuri. Yeah.
Okay. Umepata fursa ya kuwa mmoja kati ya wasanii ambao especially mdogo ambaye amejoin kwenye album ya DARASSA. Kwanza hongera kwa hilo. Niambie moment ya kwanza ambayo unaikumbuka wakati ambao unapata taarifa ya kwamba unatakiwa ufanye kazi na DARASSA, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana Tanzania.
Kitu cha kwanza, asante. Ilikuwa ni mwaka juzi nilipigiwa simu na ABBAH, niko nyumbani, akaniambia njoo, kuna kazi fulani nataka nikupe. Kufika pale alinisikilizisha nyimbo ya DARASSA, akaniambia mimi nataka ufanye chorus ya nyimbo ya DARASSA. Nilivyoisikiliza kiukweli inahamasisha, kwa sababu mimi napenda sana pia nyimbo za inspiration. Ile aliongelea my life, ameelezea kuhusu baadhi ya changamoto. Yeah, kwa hiyo nilifanya chorus, nikafanya na baadhi ya sauti kule mwishoni. Yeah, lakini yeye mwenyewe kwa mtazamo wake alikuwa anapenda sana chorus aimbe mwanaume. Kwangu mimi ikawa ni sawa, kwa sababu pia unajua katika kila mmoja na mtazamo wake kwenye kazi yake. Yeah. Kwa hiyo hata ile nafasi ya kukaa, kuitikia, kufanya kitu chochote kwangu ni nafasi kubwa, kwa sababu imenitengenezea connection. Yeah.
So finally rekodi imekamilika na imewekwa kwenye album. Unajua album ni kitu fulani special sana kiasi kwamba ni moja kati ya nyenzo inayoenda kutengeneza CV ya msanii. So kile ambacho umekifanya na DARASSA kimeingia kwenye historia ya maisha yake kupitia albamu yake. Hii pia inakufanya ujisikie vipi hasa unapoingia kwenye historia ya msanii mkubwa kama DARASSA vile, ukiwa ni msanii chipukizi unayekuja kwenye industry?
Ni faraja kiukweli, kwa sababu unajua ni watu wengi sana wanakuwa wanatazama picture tofauti. Mtu kama yeye bali kufanya kazi na mimi, afu kwa kipindi kile nilikuwa sijatoa nyimbo hata moja, ni ngumu sana. Lakini alivyosikia nilikuwa sijatoa nyimbo yoyote. Yeah. Yeye kunisikia, kunikubali na kubaki kwenye wimbo wake sio kitu kidogo. Kwangu mimi nimeandika kitu kizuri sana kwenye page yangu ya Instagram, ukiangalia kwamba mimi nashukuru. Kuna watu wengi wanaona vipaji vya watu, lakini yeye from nowhere kukubali ufanye kazi kwenye albamu yake ni sio kitu kidogo. DARASSA ni msanii mkubwa sana, ni anaheshimika na ana CV kubwa sana. Kwangu mimi ni faraja kubwa sana sana sana.
Okay. Pia umeingia kwenye record nyingine ya wewe kijana mwingine chipukizi. Nilikuwa nasikiliza, and of course nimesikiliza mara nyingi sana kwa sababu ni moja kati ya rekodi kali sana huko na platform. Hii project ilikuwaje? Na mpaka tunaona Marissa na platform kwenye record moja.
Platform kwanza nimeanza kumfahamu studio kwa Alonei. Nilimkuta pale, ndo tulipoanza kufahamiana na kujuana. Ni mtu ambaye alikuwa ananikubali sana toka nyuma, hata tangia hajaanza kufanya kazi yote, hata hajawa msanii. Yeah.
Alikuwa ananitafuta kuhusu swala la kuniandikia nyimbo and all that, lakini si unajua kwa kipindi kile mimi mwenyewe sikuwa tayari. Kwa hiyo tulikuwa tunapishana pishana sana. Kukutana studio kuanza kufanya kazi, kwa sababu yeye mwenyewe aliamini kutoka kwangu tangia muda, akaona kwa nini hili jambo tusilimalize. Yeah, kwa hiyo tukafanya kazi, ndio hiyo mwisho wa siku tumekuja tumetoa. Yeah.
Sawa sawa. So tutarajie lini kupokea kazi official ya wewe mwenyewe baada ya kuwa tumesha enjoy pia na records zilizopita?
Kuna kazi nyingi sana zipo, nyingi mno, lakini kwa sasa hivi sisi kama wasanii nimetoa kazi na platform ya kwamba mi inabidi niisimamie kama kazi yangu, sababu tushafanya kazi, lakini kuanzia January tutaanza kutoa kazi. Yeah.
Okay, mimi nafurahi sana nimepata nafasi ya kupiga story na wewe, imekuwa poa sana. Pengine labda cha mwisho cha kuzungumza na Watanzania wanaokutazama right now, Marissa.
Asante. Kikubwa nawapenda sana Watanzania, waendelee kunipa big support kutoka kwao, kwa sababu still bado nahitaji big support kutoka kwa kila Mtanzania. Yeah.
Bana, asante sana, mimi nikutakia kila la heri na hope utatisha sana hapo stejini leo.
Asante, asante.
Anaitwa Marissa, moja kati ya mabinti ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nimepiga naye story, tupata kufahamu machache kutoka kwake. Mimi sina la ziada, bado naendelea kuripotia kila ambacho kinaendelea kutokea hapa uwanja wa Uhuru kwenye Serengeti Festival. Big shout out kwa Paul Baisa nyuma ya kamera. Mimi ni Harun Tambwe. Bye bye.
Exclusive.